Kamani, salama?
Salama kabisa, mzima.
Mzima kabisa. Sawa, mimi nakufahamu lakini Watanzania pia wakujue.
Kwa majina naitwa Ng'wasi Damas Kamani, ni wakili lakini pia ni mbunge mteule viti maalum kundi la vijana kupitia Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Tunaona leo mmekutana na mawakili wenzio. Tunajua by professional ni wakili, sio? Mkutana na mawakili wenzako lakini hatujajua lengo hasa ilikuwa ni nini.
Kwanza kabisa leo, siku ya leo nimeita mawakili wenzangu na wanasheria wengine ambao si mawakili. Kikubwa kabisa ilikuwa ni kujadili mabadiliko ya sheria ndani ya miaka hii mitano kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020, lakini pia sheria mbalimbali ambazo zimetungwa mpya, lakini pia na zile ambazo zimefutwa zikiwa zina lengo kuu la kumfaidisha mwananchi.
Okay.
Zile ambazo zimeongezwa manake zina manufaa makubwa zaidi, zilizofutwa zikuwa kandamizi labda kwa mwananchi, na zile ambazo zimetungwa mpya, yote hayo kwa mustakabali mzima wa wananchi.
Tunafahamu kuna vitu vingi mmejadili, si ndio? Lakini sana pale ambapo ulikuwa unaona labda kuna umuhimu sana wa Tanzania kufahamu, na tunafahamu sheria sio kila mmoja anaijua sheria. Kidogo inakuwa ni changamoto kidogo.
Ni kweli wote tuliokutana hapa ni mawakili vijana. Vijana tuna wajibu si tu kama Watanzania, lakini kama vijana tuna wajibu kwetu sisi na kwa vizazi vinavyofuata. Kwa nini? Kwa sababu tunachokwenda kufanya siku ya tarehe 28 ni kitu ambacho kitaamua mustakabali mzima wa sisi maisha yetu. Kama miaka mitano inayofuata itakuwa ya maendeleo au miaka mitano inayofuata itakuwa ni ya kuumia. Na ni muhimu kufanya jambo hili kwa wakati huu kwa sababu uchaguzi umefika. Vijana wengi tunachochewa kushiriki katika mambo mengi ya vurugu na uvunjifu wa amani. Sasa tukiwafahamisha namna gani sheria na maadili kwa mfano ya uchaguzi yanasema nini kifanyike, nini kisifanyike, si tu kwamba tutakuwa tumeokoa vijana wote au vijana baadhi, tutakuwa pia tumeokoa na familia zao, kwa sababu baada ya uvunjifu wa amani consequences ambazo zitakuja zitaitesa jamii kwa ujumla, shughuli za kiuchumi zitasimama, lakini familia pia zitateseka. Lakini cha pili, kuhakikisha kwamba huu upotoshaji unaofanyika sasa hivi, kuna upotoshaji mwingi sana, tuhakikishe kwamba wananchi wanakuwa na uwezo wa kuchanganua kila wanachosikia.
Okay, katika mfano wako mmoja kama nimekunukuu vizuri umesema kuna upotoshwaji mkubwa unaenezwa katika jamii. At least unaweza kutusaidia labda ni upotoshaji wa aina gani, hata mifano miwili tu ili Watanzania wajue.
Kubwa kabisa, kuna watu wamesikika wakizungumzia swala zima la kodi. Lakini leo katika mjadala wetu tumeweza kujadili namna gani tumepata unafuu wa kodi kwa miaka hii mitano. Kwanza kabisa kuna unafuu kwa mtu anayeanza biashara. Makampuni ambayo ni makampuni ya uwekezaji yanayoanza biashara yamepata unafuu wa kodi katika miaka aidha mitatu au mitano kulingana na kazi nzima ile kampuni. Kwamba yanakuwa badala ya kulipa asilimia 30 kuna baadhi yanalipa 25, badala ya kulipa asilimia 30 kuna baadhi yanalipa asilimia 20 kwa miaka mitano. Hii yote ni kujengea mazingira rafiki ya kuanza biashara. Lakini pia kama vijana tumeondolewa ile mandatory requirement ambayo inalazimisha wakati wa kuanza biashara kuna kiasi cha kodi ulipe. Sasa hivi kijana ana uwezo wa kuamua kwamba hapana, mimi sina uwezo sasa hivi, na akapata grace period ya miezi 6 asilipe kodi ile, atailipa baadaye. Hii yote miezi hii 6 anatumia fedha ile kuizungusha na kujijenga kiuchumi. Lakini si hivyo tu, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefutiwa kodi ya ongezeko la thamani vikiwa vinaingia nchini kwetu, pembejeo za kilimo, madawa, vifaa tiba, vyote hivi vinatufaidisha sisi kama Watanzania. Sasa yote haya ni muhimu wananchi wayafahamu. Si kwamba serikali yetu kwa kuanza sasa kukusanya kodi kama inavyotakiwa kisheria imetunyonya, hapana. Imetupa unafuu mkubwa, lakini imezidi tu kusimamia zile sheria ambazo tulikuwa nazo tangu mwanzo.